Live coverage through my colleague George Maringa, who's been keeping tabs with that story and just enabling us get the live coverage of that. But away from that story, and leaders in the county of Tana River, together with the residents, want Parliament to recommend the degazettement of 2,000 acres of the Hola irrigation scheme. The residents are behind the proposal by the Galole Member of Parliament, Said Habai, who wants part of that scheme done away with. The proposal, if approved, will see some residents given titles to that parcel of land.
Sisi tumepata mwelekeo ya kwamba leo ardhi yetu turegeshewe. Naona wengine wanaanza kupinga na naomba warekebishe yale maneno yao, kwa sababu sisi tunapata shida. Vijana hapa tumezaliwa ni wengi, tukienda pande ni shida, tukienda pande ile ni shida, tukipanda juu ni shida. Kwa hiyo bwana chairman, tunakuomba hakuna mzozo wote. NIB wamekuja ni kwetu, tunaomba bwana chairman, mkienda kule bunge mturegeshe ardhi yetu.
Siku hizi imekuwa nasikia ni kilimo biashara. Kilimo biashara hii itakuwa ni wenye pesa ndio sasa mashamba zote ni kama matajiri ndio wanakodisha na kulima, wale maskini hakuna kitu yoyote inawafaidi. Kwa hivyo tafadhalini sana, hii petition ya mheshimiwa ni kilio yetu, amezungumza ni maoni yetu, tafadhali mchukulie uzito na hiyo sehemu iwe gazetted.
Naomba wale ambao wanaanza kujenga jenga majengo katika shamba la NIA waanze kuhama, sababu tutabomoa. Natoa onyo. Tunataka kutumia hili shamba kwa nia yake. Kama kuna mpango wa kubadilisha ownership ya shamba, kuna process ya sheria ambayo tunaweza involve National Land Commission ndio iweze kuja kusaidia kwa hilo.
Now, meanwhile, education stakeholders in Taita Taveta say there is need to support education through school feeding program to ensure 100% transition rate in maintained and improved performance by students. Already they have begun the initiative in some schools in Mwatate. Has